Karibu NHIF Online TV. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umepata wageni kuanzia siku ya jana kutoka Kamati ya Afya ya Bunge la Uganda ambao wamekuja kwa ajili ya kubadilishana uzoefu kuhusiana na huduma za bima ya afya katika Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Leo tutakuwa na kiongozi wa ziara hiyo kutoka katika timu ya watu watano ambao wamekuja hapa Tanzania na tuko nao hapa Dodoma, naye atajitambulisha na kisha atatueleza ni kwa nini waliona ni vyema kuja Tanzania kujifunza kuhusu masuala ya bima ya afya. Karibu mheshimiwa.
Asante sana, asante sana, tunashukuru.
Karibu sana.
Asante kutukaribisha.
Tafadhali jitambulishe na kisha utuambie nyinyi kama bunge la Uganda mliona ni kwa nini mje Tanzania kujifunza kuhusu swala la bima ya afya.
Naam,
Karibu.
asante, nashukuru sana. Naitwa Isaac Otim Giu, niko bunge kutoka Uganda katika komiti ya health. Yaani tunaangalia mambo yote kuhusiana afya ya watu wa Uganda, kama kuna mambo yote ambao wanaleta kwa parliament kuhusiana kuwatengenezea njia ya kuishi vizuri, lazima ipite kwanza kwa komiti yetu ya health. Tumetembea watu watano ambao mimi ni head of delegation. Tunaye hata timu nyingine ambao wako Rwanda pia wametembea kwa mambo hivi hii hiki kuona. Tumekuja Tanzania kuona kama tupate kujifunza njia gani tunaweza na sisi tukatengeneza mambo yetu kuhusiana na insurance ya health. Uganda sasa bado hatuna insurance kulingana na afya ya watu, hatuna. Watu ya Uganda ambao wako kwa insurance haya wapiti hata pasenti 2 ambao wako kwa insurance, lakini hao wako kwa insurance kama kina AAR, kina Jubilee na insurance zingine. Sasa ministry yetu ya health mwezi ujao atakuwa analeta yani uswada kwa parliament yetu kuona ati na sisi tuzumizie kama wabunge wa parliament wa Uganda kuona njia gani tunaweza tukakuwa na mambo ambao Tanzania kwa sasa mnayo kuhusiana na health insurance ile ya national ambayo sio ya kawaida kama ya private insurance.
Muswada. Asante sana mheshimiwa. Mmekuja hapa Tanzania na mmefika hapa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Naam.
Na mmeweza kupata nafasi ya kushare uzoefu ambao mmepata kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa NHIF Bwana Bernard Konga pamoja na management ya NHIF, lakini mmeweza kufanya pia ziara katika baadhi ya vituo kuona wanachama wa NHIF jinsi wanavyohudumiwa hapa Tanzania. Umejifunza nini?
Hapa kwa mfuko wa bima ya afya tumeshukuru sana nama wametupokea nama wa MP tumeshukuru sana, yani tumepitishana mawazo kutoka jana, mumetupokea vizuri sana na nafurahi yani namna sisi watu wa East Africa tunajaribu kuendeleza umoja, sote tukue vizuri, na nitaomba kushukuru watu ya kampuni hiki kwa kuona namna wametupokea na namna wametupa mambo zote ambayo tunahitaji. So kulingana na maneno ambayo tulipata hapa, tulifahamu kwa kwamba sasa pasenti kama 8 ya Watanzania tayari wako na National Health Insurance, ambao tayari hiyo ni kitu mzuri. Yani Uganda sasa bado tuko na pasenti kama 2 peke yake, lakini wako kwa National Insurance, wako kwa hizi tofauti. Ndio tumeona mkatupeleka kwa hospitali tofauti tofauti, tukaenda Aga Khan hapa, tukaenda kwa ajili ya Benjamin Mkapa, na tukaona namna watu wanatumia kadi zao kupata matibabu. Kuona kwa kwamba mtu akikuwa na kadi ya insurance inamsaidia kajili ugonjwa inakuja saa yoyote, na saa ingine inaweza fika kama huna chochote mfukoni. So tumeona kabisa na sisi nama tumetembea kwa hospitali hizo, tumeona watu nama wanatumia hizo card na imetufurahisha sisi, na tunajua kwamba tukirudia Uganda tunaenda Uganda na mambo ambao na ujuzi zaidi ambao kulingana mambo ya insurance hiki. Naam.
Sawa sawa.
Tumepita katika hospitali kama mbili hivi kuona jinsi wanachama wa NHIF wanavyopata huduma za matibabu kwa kutumia kadi zao za NHIF. Na kwenye baadhi ya vituo wamezungumza kusema kwamba karibia asilimia 85 ya watu wanaokuja kupata huduma katika vituo vyao ni wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. Kwa maana hii ni kweli yale unayoyasema kwamba wananchi ni muhimu wakawa na bima ya afya. Unafikiri ni kwa jinsi gani hili ulilojifunza unakwenda kulipeleka kwenye nchi yenu kwa ajili ya kusaidia wananchi waweze kuona umuhimu wa kuwa na bima ya afya?
Matembezi ambayo tumetembea hapa kwa hospitali tofauti tofauti na mazungumzo ambayo tulipata hapa kwa ofisi yenu kubwa, tumeona kwa kwamba insurance ni kitu ya maana sana, na nitaomba sana Watanzania ambao bado hawajaingia kwa system ya National Health Insurance, fadhali waingie, kajili unakuwa unakosa mambo mengi sana. So sisi kama Uganda tukifika huko, tukirudia Uganda, lazima tunaendaona njia ya kuzumiza na wabunge wenzetu, tueleze mambo gani ambayo tumeona hapa, tuoneshe urahisi ambao tumeona hospitalini, namna watu ambao wako kwa insurance ya National Health Insurance namna wanapata, unaona. So hiyo lazima maneno tuende tuzungumze kwa bunge wenzetu na ministry ya afya, lazima tuongee naye akileta hiyo bill mwezi ujao kwetu, tutamweleza kwa kwamba hiyo ni kitu lazima tusijaribu kuichelewesha kusaidia naye watu yetu. Yaani sote tunajua kwamba tuna percent kubwa Uganda, tuna percent 75 ya watu ambao wako kwa employment ambao sio ya katikati. Alafu tuna percent kama watu 40 ambao kwa sasa kitu ambao tunaita poverty index kwa kizungu, yani hali ya kifedha sio nzuri. Na tunajua kwa kwamba bei ya kupata siku hizi kwenda hospitali na wakujaribu kukusaidia upate dawa upate matibabu ni bei juu sana siku hizi. Ndio maana tunaona kwa kwamba system hii ambayo iko Tanzania ni system ambayo ni nzuri sana, alafu ni system lazima sisi tuone namna tunaweza tukaianzisha Uganda. Naam.
Sawa sawa, nashukuru sana ndugu mtazamaji wa NHIF Online TV. Kama ilivyo kwa nchi yetu ya Tanzania, serikali yetu imewekeza sana katika masuala ya afya, ikiwa ni pamoja na kujenga vituo vya afya vikubwa na vidogo kuanzia kwenye miji mpaka vijijini. Lakini ni kwa namna gani hizi huduma mwananchi mpaka wa chini atazipata? Suala la bima ya afya ni la msingi. Kwa hiyo bado tunabaki kwamba kuwa na bima ya afya kwa kuchangia kidogo kabla ya kuugua, ili uwe na kadi yako ya bima ya afya, na utakapougua utapata huduma za matibabu hata kama una changamoto ya fedha kwa wakati huo. Kwa kusema hivyo, bado tunabaki pale pale kwamba bima ya afya ni swala la msingi kwa kila mwananchi kuwa nayo. Nikushukuru sana Mheshimiwa Isaac, na asante sana kwa kutembelea studio yetu.
Asante sana. Nashukuru.
Peleka salamu sana huko utakapokwenda Uganda.
Asante sana. Naam.
Asante sana.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.